Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na RAYVANNY na PAULA. Jana bana RAYVANNY alikuwa na enjoy na mtoto kabisa kwenye shughuli ya mama mkwe wake. Alikuwa na fly, ana mambo ni burudani kabisa, hawazi chochote. Sivyo amekuwa mtu mwenye furaha. Kuna watu wanasema kwamba RAYVANNY toka amekuwa na PAULA hata muziki wake hausikiki. Na watu na maneno. Nikasema sasa muziki wake hausikiki wakati juzi hapa akatoa ngoma, akatoa video imetembea, akatoa remix na mwanadada Gucci kutokea nchini Nigeria. Ngoma imetembea sana, imetembea. Na muda sio mrefu tena anachia ngoma yao nyingine ambayo juzi kati walikuwa walitoa kionjo kidogo sana wakiwa studio, na anasema kwamba soon anatoa. Na ngoma zake ukiangalia bado ana albamu yake na bado nyimbo zake zinafanya vizuri, vitu kama vile. Kwa hiyo mimi naamini hayo ni maneno ya watu, ni maneno ya wakosaji. Salamo Sikia anasema kwamba RAYVANNY msanii ambaye anaongoza mauzo kwenye digital platform nyingi hapo kwa East Africa, anavyodai yeye anaongoza kwa mauzo. Kwa hiyo wenyewe mnaweza kumchukulia poa, kumbe ndo anaingiza pesa kuliko msanii yeyote hapa kibongobongo, hata Diamond mwenyewe anakaa. Kwa hiyo lazima tu appreciate kwamba mwamba yuko vizuri na sio kwamba PAULA, ujio wa PAULA umemshusha kwa chochote, hajapungukiwa chochote wala nini. Sasa Kalima Story amekuja kwa posti video wakiwa kwenye ukumbi wakiwa wamependeza kabisa, mtoto na katoto kamemlalia kwenye bega mpenzi wake RAYVANNY. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuje tuone Kalima Story alikuja kusemaje. Kama umetoka kuangalia video, Kalima Story akaja akaandika na kusema kwamba jamani, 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 amkeni, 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 RAYVANNY yupo kwenye BIRTHDAY Ya mama mkwe wake nyumbani. Naona akampa PAULA kibunda cha milioni 1 akamtunze mama yake. Da, atafilisika huyu kijana. Na huyu Mnyakyusa tunajua hela ana hizi tunajua huyu Mnyakyusa pesa zote anazitunza PAULA. Kwa hiyo PAULA akampa milioni 1 akatoe pesa kwa mamake. Na of course PAULA niona pale bana alikuwa anamwaga pesa mpaka tunasema kwamba he, PAULA jamani ndio unamwaga pesa hizo, kama ndio umeanza, je wanaofuata sio wataka kutudhalilisha sisi watu wazima. Kalima Story ameibua siri na kusema kwamba hizo pesa alizokuwa anazitunza anazitoa, hizo pesa ni za RAYVANNY. RAYVANNY ndo alimpa PAULA na ndo kampe mama, na zamu ya mama, zamu ya RAYVANNY kafika na RAYVANNY tena kaenda kutoa pesa. Kwa hizo PAULA hakuwa na pesa za kuweza kutoa mbele ya mamake, ila ni pesa za RAYVANNY, kwa hiyo zinazunguka. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi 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 sana. Watu wamwambia RAYVANNY utaishiwa pesa wewe, endelea. Wanasema kwamba utasikia hizi hela za ubalozi wa pedi na nywele, kumbe tayari kashatumika. Jamani, haya. Huyu anasema kwamba jinsi ya okay. Wanasema kwamba ifikie mahali wanaume mwangalie wanawake kuwapa mimba jamani, hivi ni vitu vya aibu sana. Kwa kile anachokifanya KAJALA ni kitu cha aibu sana. Wanasema kwamba tushawachoka hao, sisi tuko bize na mambo mengine ya matozo na vitu vingine. Wanasema kwamba si twakesha popo, tuna enjoy maisha kama kawaida. Wanasema kwamba mwanaume akiwa hana kitu utamsikia vumilia mama, niombee sana, mambo yakiwa sawa utavaa nguo nzuri, utasuka, utatembelea gari kali. Sasa akizipata pesa ndo zitaishia kusasambuliwa na warembo kama kina PAULA, watoto wadogo. Wanasema kwamba huu ni mwanzo tu, atatoa hadi kibunda cha nywele zake. Wanasema kwamba da nahisi utamu okay, da nahisi unatamani kwa mia WCB wafilisike, ila unatamani WCB wafilisike, ila unaambiwa muombee adui yako aishi miaka mingi ili azidi kuyaona mafanikio yako. Jaribu kutafuta riziki kwa nguvu zako na si kufuatilia maisha ya watu. Weka Kalima Story. Wanasema kwamba wakimaliza kukesha popo wanaenda aha, matusi ya kutosha. Anasema kwamba mimi nimemwona Dora tu hapo anaokota pesa, sijaona mtu mwingine. Wanasema kwamba naolewi anachezea tu, alafu mwisho wa siku anapigwa chini. Wanasema kwamba hiyo hela ni ya kumponza, hiyo hela ni ya kumpoza mama, ndio akitoka hapo anyamaza, watu waende kupata jamani.
Anasema kwamba kaka kama kaka, tunakesha popo, tuna enjoy maisha kama kawaida kama dawa. Wanasema kwamba ha, jamani, mbona maisha ni hatari. Wanasema kwamba fake life unaiona kabisa tofauti na mtu mwenye mawe kweli kweli. Wanasema kwamba maisha ya kiki ni mtihani sana. Wanasema kwamba hizi hela ni za Vanny Boy. Kitaalamu hii tunaita mama anamuuza mwanae. Hizo pesa za Paula anazompa mama yake ni za Rayvanny. Kifupi tunasema kwamba mama anamuuza mwanae. Hao ni walimwengu, hao ni Watanzania ambao wana Insta yao, wanakuja wana comment wanachojisikia. Huyu anasema kwamba mwache na kwambia irudiwe irudiwe, amebaki na title mjini anatamba. Anasema kwamba ungeacha hata uposti asubuhi. Anasema kwamba Kajala, nikija kuwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Wanasema kwamba wakati okay, wanasema kwamba Diamond Platnumz atanikopa aanze tena mtaji, kwamba akishiwa Rayvanny atamkopa Diamond, ataenda kwa Diamond akopishwe pesa aanzishe biashara, aendelee na mambo yake mengine. Wanasema kwamba sema Paula tumepigwa. Anasema kwamba mpaka raha nipate anasema kwamba unateseka kwani Kalima Story. Anasema kwani vina muda basi hivi. Anasema kwamba unajua lakini tukae kimya tu. Anasema jamani. Anasema kwamba kwani mama mkwe anasemaje? Wanasema kwamba wanasemaga from pen to fire. Manake aliwahi sema Rayvanny anapenda kutumia pesa vibaya kwa mavazi pia mapicha picha. Basi amepata mwalimu mkuu wa kuzipokea hela na kuzitafuna, kumfumbua macho Rayvanny kwa kuwa kaacha picha na kuanza biashara. Au usimwamshe aliyelala utalala mwenyewe. Hapa kaandika, narudia, anasema kwamba wanasemaga from pan to fire. Manake aliwahi sema Rayvanny anapenda kutumia pesa vibaya kwa mavazi pia mapicha picha. Basi amepata mwalimu mkuu wa kuzipokea hela zake na kuzitafuna. Akamfumbua macho Rayvanny, akakuwa kaacha picha na kuanza biashara. Usimwamshe alilala au utalala wewe. Kwa anadai kwamba Rayvanny alishawahi kulalamika kwamba Rayvanny anapenda sana mambo ya photoshoot, anapenda mavazi ya gharama, pesa ambazo wakati mwingine anakuwa hana. Sasa amekuja kumpata Paula ambaye yeye kila kitu yuko full package, maphotoshoot, mapicha picha mpaka na matumizi yuko vizuri. Kwa hiyo usimwamshe aliyelala kwa sababu alimkataa Rayvanny, acha angukie huko alikoangukia. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kumposti Rayvanny akiwa na Paula kwenye tukio la jana wakiwa wanakumbatiana, na inasemekana Kalima Story anavyosema akampa fungu la milioni 1, nendo kampe zawadi mama. Kwa ile pesa sio ya Paula, ni ya Rayvanny katoa. Una maoni gani? Weka comment yako hapo sasa, nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.